Kwa majina anaitwa Bariki Bethuel Masawe, ni meneja mauzo na usambazaji wa Tanzania Breweries kwa kanda ya Dar es Salaam. Kama TBL tumeamua kufanya hii elimu kwa ajili ya baada ya kuona kwamba wateja wetu wengi wana matatizo mengi sana katika ufanyaji wa biashara. Kitu cha kwanza, wateja wengi hawana rekodi ya kukipu vitu vyao. Hiyo ni elimu mojawapo ambayo tumewanufaisha. Vile vile, kitu cha pili ni namna ya kufanya biashara bora ambayo itakuzalishia faida zaidi, kwa sababu kama TBL lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba wateja wetu wananufaika zaidi na wanakuwa zaidi kibiashara na TBL inakuwa kibiashara vile vile. Vile vile lengo la tatu ni kumfanya mfanyabiashara wa kuuza bia haweze kuifurahia biashara yake, kwa sababu ndani ya biashara yake anaweza akafanya mambo mengi kama kukuza mtaji wake, vile vile kuendeleza maisha yake ya kawaida kwa ujumla. Hilo ndio lengo letu kubwa. Na vile vile katika training hii tumeweza kufanya kwa magrupu mawili ambayo lengo hii tumefikia wateja wetu 100, na vile vile kama Tanzania Breweries tunaendeleza tena na hii program ambayo tutaendelea sana kuifanya katika mikoa yetu yote ya Tanzania.
Naitwa Elisante Riwa, ni meneja Salasala Garden, natokea Mbezi Beach. Kwa mafunzo hayo tumeyapata, tumefurahi sana, tumeelimika kwa namna moja ama nyingine, tumejifunza kitu. Tulivyokuja hatujatoka bure, tumepata elimu, tutaenda nayo mtaani kule, tutaelimisha wenzetu na yale mapungufu tutayaacha, tufanye yale mazuri tuliyofundishwa. Tumefundishwa kuwa na rekodi ya kutunza fedha, ya kuendesha biashara zetu, umakini na
Naitwa Given Michael, nimetokea Buza kanisani Baya Samboi. Kwa kupitia kipindi hichi au semina hizi mbili nimejifunza vitu vingi sana, na pia kuna changamoto mbalimbali ambazo kupitia semina hii nimejifunza. Kwanza nilikuwa sina store mwanzo, na kwa sasa hivi nimejifunza lazima niwe na store. Pili, nilikuwa na changamoto ya bia mbovu, na pia nilikuwa na changamoto ya wahudumu kuto kuhudumia vizuri kwa wateja. Pia nimejifunza kupitia semina hii kwenda kuelimisha vizuri, na pia nimejifunza kupitia hata historia ya Mama Asha kuwa hata mimi nilikuwa na mtaji mdogo naweza kwenda kufungua biashara yangu nyingine, ni kuachana ni kazi ya kuajiriwa, nikapata changamoto ya kufanyaje ya kwenda kufungua biashara yangu nyingine kupitia kipato changu kidogo.
Naitwa Rachel Derrick na ni mmiliki wa pabu iko Namanga nyuma ya Don Bosco. Kwa mafunzo ya hapa nimejifunza kuweka kumbukumbu, nimejua jinsi ya kuhifadhi stock yangu, changamoto kupambana nazo, jinsi ya kupambana na wateja, kuwahudumia vizuri. Yani kuna jinsi ambavyo sisi wamiliki wa baa tunawakwaza wateja. Yani kuna kitu nimejifunza hapa kiasi kwamba naamini nikirudi tena sitakuwa kama nilivyokuwa mwanzo. Naamini nitafanya vizuri na nitakuwa wakala mzuri wa wateja.
Subscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda.